Mashindano ya kumsaka Miss Universe Tanzania yamefanyika jijini Dar es Salaam, huku mrembo Lilian Erica Maraule akifanikiwa kutoa taji hilo, Anita Fredy Mlay akishika nafasi ya pili, wakati Melody Tryphone akishika nafasi ya tatu. Wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa shindano hilo, warembo hao wanaeleza.
Kwa jina naitwa Lilian Erica Maraule, nina umri wa miaka 23. Ni mtangazaji kutoka TBC International. Nimefurahi nilipomwona mama hapa kutoka TBC. Yes, mashindano yalikuwa so challenging kwa sababu wote tuliokuwa pale ni warembo, wote tumeelimika na wote tulikuwa tunahitaji taji. Kwa ile taji nilopata, kama nilivyoahidi kwamba nitasaidia jamii, nitasaidia watoto yatima, nitasaidia kwa iwezekanavyo, kwa sababu hiyo hali na mimi naijua na mimi nimeipitia, na namshukuru Mungu nimepata. Hiyo ni ahadi yangu, na pia ninaahidi kwamba the crown of Miss Universe nitaileta nyumbani.
Jina langu ni Anita Fredy Mlay, nimeshiriki Miss Universe na nimekuwa mshindi wa pili, first runner up. Nimefurahi sana kupata nafasi hii na sikutegemea kabisa. Na baada ya hapa nitamsupport mshindi wetu ambaye ni Lilian kuendelea na majukumu yake, ambapo kama Miss Universe mshindi wa kwanza na wa pili huwa wanasaidiana mpaka hapo mshindi wa kwanza atakaposafiri kwenda kuwakilisha Tanzania. Kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka sasa hivi hali ilikuwa nzuri, tulikaa kambi na wote tulikuwa marafiki, tulikuwa tuna upendo mpaka mwishoni mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nafurahi katika hilo na naamini hapa kila mtu amefurahia na matokeo.
Naitwa Melody Tryphone Tubirole, ni mshiriki na mshindi wa tatu wa Miss Universe Tanzania 2017. Mashindano yameenda kwa haki kabisa kwa sababu ilikuwa very high, unpredictable, yani haieleweki nani atashinda. Wote tulikuwa tunastahili, wote wazuri, kwa hiyo majaji wamepata kazi kubwa, lakini at the end of the day mshindi ni mmoja. So yes, I think God is good, God's will imetokea. Mimi nawashauri wasichana ambao bado wanachipukia wajiamini, wawe na confidence na wajue wanataka nini. Mashindano kama haya sio marahisi, unatuona tunafurahi hapa tunapita sijini, lakini shindano ni gumu kiukweli, sio marahisi. Wanatakiwa wajue wanataka nini, goal yao ya maisha ni nini na watafika mbali.